Kwa leo andika tu pale kakichwa kadogo, andika tu kupambana na nguvu ya mauti. Na nguvu ya nini? Ya mauti. Wengine hamna kalamu, hamna daftari. Sawa, lakini leo tutakuwa na muda mwingi wa kuomba zaidi. Tutakwenda kupambana na roho ya mauti katika maeneo yafuatayo. Tutapambana na roho ya mauti kwenye kona ya kiuchumi. Mauti ya kiuchumi tutaishughulikia leo. Amen. Mauti ya kiroho, huduma yako inaelekea kufa. Tutashughulika na hiyo roho ya mauti inayotaka kuua huduma. Amen. Tutashughulika na roho ya mauti inayotaka kuua ndoa yako, mauti kwenye ndoa. Haleluya. Tutapambana na roho ya mauti inayotaka kuua maono yako. Maono. Jana tuliongelea hapo kwa kirefu sana, tunakumbuka. Kuna watu ambao tayari maono yao yalishakufa zamani ama yanaelekea kufa. Lakini kuna mauti kwenye familia. Hapa kwenye familia kuna mapana kidogo. Kuna watu wanaandamwa na roho za mauti ndani ya familia, na ndipo ambapo mkazo wangu ulikuwa hapo katika kile ambacho Bwana ameendelea kukifunua. Kuna watu ambao kwenye familia zao kuna misiba ya kufanana. Kuna watu ambao kila mwaka lazima wazike kwenye familia yao ama kwenye ukoo wao. Kila mwaka lazima mzike. Alafu na misiba yenyewe inakuwa ni kama vitu vifo vinavyoelekea kufanana fanana. Ukiona kuna jambo la jinsi hiyo, sio jambo la kawaida. Pambana na hicho kitu kukikomesha kwenye familia yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna maradhi yanayoenda kwa kufanana, mmemzika mwaka jana shangazi kwa tatizo, amekufa kwa ugonjwa fulani. Mwaka huu mnamuona kuna mtu mwingine anataka kufa kwa ugonjwa ule ule, ama anakufa kwa ugonjwa ule ule, shtuka. Hiyo ni roho kamili imeachiliwa kwenye hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna jambo moja ambalo watu wengi hawajalielewa. Tunapozika hatuziki roho, tunamzika mtu, mwili ule. Mfano leo mtu akatokea amekufa kwa roho ya ajali, labda alisababishiwa kwa roho ya ajali, kifo kilikuwa kimetokana na ajali, lakini sio ajali ambayo ni mpango wa Mungu, ni adui ametuma roho chafu pale, zikamwaga damu, zikamua yule mtu. Tunapoenda kuzika ule mwili, ile roho ya ajali hatujaizika. Mara nyingi tunapotoka pale makaburini tumezika, ile roho mnarudi nayo nyumbani. Mwili mmeuacha kaburini, lakini roho mmerudi nayo wapi? Nyumbani. Kwa unapofika nyumbani, ile roho inaanza tena kutafuta ni nani ambaye anaweza akaingia kwake na akamgia na kusababisha mauti. Naomba kurudia. Naomba kuparudia hapo wengine muelewe. Ndugu yako amekufa kwa roho fulani iliyosababisha kifo chake. Tunapozika ama mnapozika, mmezika mwili ila hamkuzika roho iliyomuua. Wangapi wanaelewa? Mmezika mwili ila hamkuzika roho iliyomuua. Ndio maana kwenye ukoo akitokea ama kwenye familia mmemzika mtu ambaye alikuwa ndio mchawi kwenye familia. Mnapoenda kumzika hamumziki uchawi wake, mnamzika yeye. Saa mmerudi nyumbani, msiba mmemaliza msiba, mmeshanoa matanga, mmeondoka. Baada ya muda fulani, ule uchawi wake unaanza kutafuta mtu ndani ya ukoo ama ndani ya familia. Ndio maana sikia anasema anatafutwa na mfuko. Kuna mfuko gani unatafuta mtu? Maana yake aliyekuwa nao alishakufa, lakini ule uchawi haujafa. Kwa unaanza kutafuta wapi pa kwenda. Wakiona kuna ambaye wana uwezo wanaweza wakaenda makao hapo. Wakiona mtu ambaye hana roho wa Mungu ndani yake, hana Yesu ndani yake, wanasema hapa ndipo mahali ambapo tutaweza tukakaa tukaendeleza hili jambo letu. Nasikia fulani ndiye aliyelisi ule uchawi, ama fulani ndiye aliyelisi ule mfuko wa uchawi. Atautumikia kwa kipindi ambacho yupo hai, Siku naye akifa, mkimzika, ule mfuko utarudi tena kwenye familia. Haleluya! Utarudi tena kwenye familia kutafuta mtu. Kwa hiyo utakuwa mnalisisha kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine, kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, mpaka apatikane mtu wa kusimama kwenye zamu na kuomba na kukomesha hivyo vitu, kuua hiyo roho isiwepo kwenye familia, kuua hiyo roho isiwepo kwenye ukoo wenu. Akisimama mtu kwenye zamu yake akasema, Mungu, kuanzia leo ninastopisha hiki kitu kisiendelee, nastopisha hii roho ya mauti isiendelee kwenye familia, naenda kuteketeza huu uchawi usiwepo tena kwenye familia. Akiwepo mtu akusimama kwenye nafasi yake ya kimungu akaharibu hivyo vitu, ndio amekomesha. Nje na hapo mtakuwa mnalithisha kutoka kizazi cha kwanza mpaka cha nne, mtakuwa mnaenda mnaenda. Haleluya! Hapo wengi mmeelewa nilipozungumzia mifuko ya uchawi, kwa sababu inawezekana hata kwenye ukoo wenu kuna mtu ana mfuko, na siku akifa mfuko ule hataondoka nao, kuna mtu atachukua. Inawezekana hata huyu aliyoko kwenye familia yenu naye kaulizwa, nani kwao huko mfuko? Tuombee leo. Asante wewe uliye na ujasiri, asante, asante, asante. Kumbe mpo, asante. Nimeona mikono kama mitano hapo. Manake kwenye ile hizo familia tano ambazo tumenyosha mikono hapa leo, tumwambie Mungu. Lakini sikiliza, kabla haujaingia kwenye hayo maombi, cha kwanza kabisa mpokee Yesu. Kati umemuua yule mtu, usizani kwamba ndio umeshinda, ndio umemaliza. Ile roho ile itaendelea kusumbua na ile mauti ile itaendelea kusimama kwako na kizazi chako. Itakuwa unahamisha, tunatoka hapa inaenda hapa, inatoka hapa inaenda hapa. Na mimi nikushauri, kama uko hapa kanisani na bado wewe ni mchawi, hebu rudi kwanza nyumbani, kimaliza uchawi wako njoo, la sivyo tutakupindua hapa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Tutakupindua. Na hapa kanisani mambo ni haya, mambo ni haya. Kama bado wewe ni mchawi, option ziko hizi mbili: uokoke ili uwe salama, au uendelee kuwa mkaidi, uendelee kuvuruga watu wa Mungu hapa ndani, alafu tukuimbie hayupo hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kuna shida gani kuimba hayupo hayupo? Tunaimba tu hayupo hayupo, na kweli haupo. Haupo duniani na mbinguni haupo, maana utaenda jehanamu. Lakini ukitubu na ukaacha, unafanyika mtumishi wa Mungu mzuri. Badala ya kupoteza muda kwenda kuroga watu, muda wako utautumia kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Muda wako utautumia kueleza watu mambo matakatifu ya kimungu, na utakuwa umejitengenezea mbingu yako ambayo saa ukifika utapokelewa kwa furaha na shangwe. Bado haujachelewa, hata kama umeroga miaka 90, bado una nafasi ya kumrudia Mungu, maana kwa Mungu wakati wote ukienda na kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuendeleza kitu. Najua kwenye kitabu cha Amosi anasema baba zetu wametenda dhambi na sasa hawapo, na sisi tumeachikwa maovu yao. Maanake kuna mateso leo unayapitia kwenye maisha yako, sio wewe uliyasababisha, ila watangulizi waliotangulia kwenye familia yenu, waliotangulia kwenye ukoo wenu, ndio wanaoingiza kwenye shida, na wewe umemkataa Yesu. Ungekuwa umeokoka huko ndani ya Yesu, hata kama watangulizi wako waliwahi kufanya vitu ambavyo ni kinyume na Mungu, wewe ukiwa ndani ya Yesu havikupati, kwa sababu tayari umeshatengwa nao. Ila usipomkubali Yesu, mizimu ya babu yako lazima ikufuatilie tu, miungu ya koo zenu lazima ikufuatilie tu. Lazima umkubali Yesu. Yesu akutenge na roho za kwenu. Ndio maana kuna watu wako hapa ndani wanaota wanakula nyama za wafu, wanaota wanaenda kufanya ibada za wafu, wanaota wametangulia na watu waliokwisha kufa miaka 10 iliyopita. Kwa nini uwe na ushirika nao watu? Ni kwa sababu hujampokea Yesu.
Haleluya! Maana hakuna ushirika kati ya waliokufa na walio hai. Na kuna watu leo hapa wana matatizo, walianzia ndotoni. Aliota ndoto na lile jambo likawa halisi mpaka leo anateseka. Haujatengwa na hiyo mauti inakutafuna, inatafuna ndoa yako, inatafuta uchumi wako, inatafuna familia yako, inatafuna kizazi chako. Wakati mwingine ukasema umerogwa, hujarogwa, ila wewe ndio umejiroga. Haleluya! Hamtaki kuja kwa Yesu ili muwe na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna vitu vingi vinavyosababisha mauti kwenye familia. Kuna vitu vingi vinavyosababisha mauti kwenye uchumi. Kuna vitu vingi vinavyosababisha mauti kwenye ndoa. Kuna vitu vingi vinavyosababisha mauti kwenye maono yako. Haleluya. Vipo vitu kadha wa kadha ambavyo ndivyo vinavyoweza kusababisha mauti ipate nafasi kwenye familia. Haleluya. Haleluya. Kwa mfano, wewe ambaye ni mfanyabiashara ama wewe ambaye unajishughulisha na shughuli za kiuchumi, unapofanya vitu vyako vya kiuchumi kwa njia za hila, unatengeneza mauti. Amen. Unatengeneza nini? Mauti. Kama biashara zako unafanya kwa hila, unawadhulumu watu, unawaibia watu, unawadanganya watu, utafurahi kwa wakati ule, wakati umepata hiyo fedha yake, lakini umezalisha nini? Mauti. Kwa mfano, kwenye kitabu cha Mithali sura ya 21 mstari wa 6 anasema, kupata akiba ya mali kwa ulimi wa uongo ni moshi upeperushwao na kutafuta mauti. Mithali 21:6. Kupata mali ama kujiwekea akiba kwa dhuluma. Mithali 21 ama Methali 21 aya ya 6. Kujipatia mali kwa njia zisizo sahihi unatengeneza mauti. Amen. Tengeneza nini? Mauti. Na huwa haiji kwa haraka. Wakati ule utaona nimewini, lakini kadri siku zinavyoenda mambo yako yataanza kubadilika. Na ni kwamba inaweza isionekane kwako kwa haraka, lakini inaweza ikaja ikapiga mpaka uzao wako. Ukidhulumu leo, umetengeneza laana mpaka kwenye kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamesababisha mauti kwenye biashara zao kwa vinywa vyao wenyewe. Maono yako yamekufa kwa kinywa chako mwenyewe. Maana uweza huwa, yani tasema uzima huwa katika uweza wa ulimi, na hao wapendao watakula matunda yake. Kwa vile unavyotamka, vile unavyokiri, ndivyo unavyotengeneza tukio kwenye maisha yako. Wewe fikiria, mama ni mjamzito, alafu anasema sijui kama nitajifungua salama. Unanielewa? Hapo ni mjamzito, alafu anasema sijui kama nitajifungua salama. Na maisha yake kila mara anakiri hicho kitu. Mimi sidhani kama nitajifungua salama. Sidhani kama nitajifungua salama. Sidhani kama nitajifungua salama. Yawezekana kweli kuna vitu ambavyo anaviona kwenye maisha yake ambavyo ndio vinavyompa wasiwasi, lakini hakupaswa kukiri kushindwa, anapaswa kukiri ushindi. Hata kama kuna changamoto unaziona, unatakiwa kusema mimi hapa ninavuka. Haijalishi hali unayopitia, haijalishi hali ulionayo, unajitamkia uzima.
Kwa sababu kadri unavyojitamkia uzima ndivyo unavyoumba jambo jipya ndani yako. Unabadilisha ubaya kuwa kitu chema, unabadilisha mauti kuwa uzima, unabadilisha hali ya kufa na kuwa na uhai ndani yako. Lakini sasa sijui kama nitajifungua salama, utakufa kweli. Hata mtu ambaye anapitia magonjwa, anaumwa, anakwambia huu ugonjwa sijui kama nitapona. Hautapona. Hauponi si kwa sababu Mungu hayupo. Hautapona kwa sababu tayari umeshakiri kwamba wewe ni wakufa, sio wa kupona. Kwa hiyo umejiumbia mauti kwa kinywa chako. Umejiumbia mauti kwa mdomo wako mwenyewe. Mimi sidhani kama ugonjwa nitapona. Mimi sidhani kama huu mwaka nitamaliza. Hautamaliza kweli. Haleluya. Aonavyo mtu nafsini mwake, aonavyo mtu nafsini mwake. Ukiwa unaona mauti, utakufa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine kinachosababisha mauti kwenye maisha yako ni njia ulizozichagua kutembea nazo. Kuna watu ni Wakristo lakini wana Ukristo ule wa kuchanganya mambo. Kwa Yesu kidogo, kwa shetani kidogo, kwa mizimu kidogo, kanisani kidogo. Utakufa kifo kibaya. Kama umeamua Yesu, nenda na Yesu. Kama umeamua mizimu, endelea na mizimu yako mpaka utakapopata akili ya kuja kwa Yesu utakuja. Lakini acha kumchanganya Yesu na mambo ya kwenu. Acha kumchanganya Yesu na matambiko ya kwenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine mmejifariji sana. Tena kama nyie watu wa jamii hii ya huku mnaamini sana mambo ya mila. Nakwambia mtumishi, mila inaua lakini dini haiui. Sawa. Itakuwa kweli hiyo mila yako. Lakini kuna mtu anatembea kwenye njia anajua kabisa hapa si sawa. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 14 mstari wa 12, anasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa hiyo njia ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Iko njia ambayo wewe kwenye macho yako wewe unaona kawaida. Kumchanganya Mungu na mizimu unaona ni kawaida. Kumchanganya Mungu na matambiko yako unaona ni kawaida. Ndio njia uliyochagua. Lakini mwisho wa hiyo njia ni mauti. Haleluya. Njia salama kwako ni kumfuata Yesu pekee. Na ndio maana akasema kwenye Injili ya Yohana 14 kwamba mimi ndimi njia ya kweli na nini na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sio tu ni njia, ni njia hapo pia ni nini? Ni uzima. Kwa hiyo ukimchagua Yesu unapata afya, unapata uzima hapa duniani na uzima ule wa milele. Lakini hizo njia nyingine mnazozifanya hizo zingine mnazozifuata, mwisho wake ni mauti. Lakini mwenzake ambaye yuko hai kwenye ile eneo, chochote anachofanya anabarikiwa. Akifuga anaenda, akigusa anaenda, akilima anapata. Wasiojua wanaweza akahisi labda unatumia dawa, tumia ilizi. Hamna cha ilizi, kibali cha kimungu kipo ndani yako. Ndio maana kwenye kitabu cha waraka wa Yohana, waraka wa 3 Yohana anasema, mpenzi, na ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Manake rohoni, mtu ambaye ameshakombolewa, mtu ambaye hana roho ya mauti, rohoni ameshabarikiwa. Na kwa kuwa ameshabarikiwa rohoni, na mwilini pia anabarikiwa. Ndio maana ndio mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Haubarikiwi alafu unapatana na magonjwa. Unabarikiwa na afya unayo. Sio leo huna hela, ukipata hela ndio magonjwa yanakuja. Umejinyima, labda ni mwalimu, umejinyima kwenye ualimu wako, sawa, umestaafu, kale kaela kakustaafu kameingia, hela umeishikamata tayari, sukari, pressure, ili mradi tu usifurahie ile pesa yako. Pesa inaishia hospitalini, pesa ikiisha na wewe unaondoka. Roho ya mauti.
Halo? Roho ya nini? Magonjwa yanakupata kwenye hela. Ukiwa una hela huumwi. Juzi tuliongea hicho kitu. Sasa kuna huyu mwingine anajinyima, anasema jamani, kwa kweli acha nijiwekezee angalau uzeeni maisha yangu yawe vizuri. Unastaafu vizuri kweli. Kaela kakustaafu kameingia, unakapokea tu. Baada ya muda sikia jamani, mama nani sasa hivi yuko Muhimbili, yuko KCMC jamani. Haya, ndio acha tufigo imefeli. Akishaanza kuingia kwenye matibabu, kale kahela kote katakuja katafutika. Kakishafutika. Na yeye siku sio nyingi tunaimba hayupo hayupo. Mauti. Mwambie mwenzako mauti ni roho ya kupambana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alipokuja, alikuja ili atutoe katika uvundo wa mauti. Amen. Na kututoa katika vifungo. Yesu alikuja ili utoke kwenye roho za nini? Za mauti. Ndio maana akasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa Kristo alipokuja duniani, alikuja kututoa kwenye haya mateso. Alikuja kututoa kwenye hivi vitu ambavyo vinatutumikisha, ikiwemo roho za mauti, ikiwemo roho za maskini, ikiwemo roho za kichawi na ushirikina, ikiwemo kila aina ya uchafu hapa duniani. Yesu Kristo alikuja ili sisi tuwe salama. Kwa hiyo kinachokutesa wewe ni kwa sababu haujakubali Yesu. Laiti ungemkubali Yesu Kristo, laiti ungempa nafasi ndani yako, na ungekuwa na wokovu ambao sio wa michanganyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna Wakristo ambao wanafanya Ukristo uonekane kama dini ya kipumbavu, eh? Kwa sababu ni watu ambao wako kwenye michanganyo. Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo imeita watu vuguvugu. Na mtu vuguvugu Biblia inasema kwamba Mungu atamtapika. Yaani yeye sio baridi wala sio moto. Wakiitwa walokole anatoka. Wakiitwa washirikina anatoka. Huyu ni vuguvugu na Mungu atakutapika. Ni bora tu useme mimi sijaokoka. Haiwezekani umeokoka alafu wewe ndio mbea wa kwanza. Umeokoka alafu wewe ndio mshirikina wa kwanza. Umeokoka lakini wewe ndio mvunja ndoa za watu. Umeokoka lakini wewe ndio mchonganishi. Umeokoka wewe ndio mzushi. Kila aina ya neno baya, kila aina ya tendo baya linatajwa kwako. Mungu atakutapika. Atakutapika. Amua leo. Sema mimi na Yesu, Yesu na mimi. Sizungumzii dini yako, nasema wewe na Yesu, Yesu na wewe. Sio wewe na dini, sio wewe na dhehebu. Wewe na Yesu, Yesu. Maana kuna mtu hapa anajivunia dhehebu lake kwenda kifo na kufikisha mbinguni. Yaani dhehebu letu sisi. Dhehebu mbinguni hakuna dhehebu. Mbinguni wanaenda watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda watakatifu. Acha kujivunia Pentekoste. Sijivunie mimi ni MTAG, mimi sijui FPCT, mimi sijui Mkatoliki, mimi sijui Mwanglikana, mimi sijui MKKT, mimi sijui Mennonite, mimi sijui Baptisti na madhehebu mengine yote. Jivunie Yesu. Jivunie Yesu, ambia tena jivunie Yesu. Yesu ndio njia, kweli na uzima. Ukikaa kwenye kujivunia dini, kuna vitu vingine hautavipata. Ndio maana mpo huko kwenye madhehebu yenu na bado wachawi wanawachezea, mpo kwenye madhehebu yenu bado huko mnasumbuliwa na mapepo, huko kwenye madhehebu yenu huko huko pia tabia chafu zinatajwa huko huko. Haleluya. Oh, mimi dini yangu, dini yangu. Dini. Dini haifikishi mtu mbinguni, ila Yesu anafikisha mtu mbinguni. Maana ndiye aliyesema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo sikushangai sana Ukijivunia dini, maana kuna walioanza kabla yako, ila nakushauri mpokee Yesu ili utoke kwenye haya mateso. Amen. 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 Sasa kwa kuwa leo tumepatana kuingia kwenye maombi, yapo mambo mengi sana. Wale mliokuwa mnaandika kwenye roho ya mauti, mtaandika Samueli wa kwanza, ile mauti ya kiuchumi, mauti ya kihuduma. Kuna watu huduma zao zimekufa. Mlikuwa watu wazuri kweli, eh? Mlikuwa mnashuhudia, mlikuwa mnahubiri Injili, mlikuwa mnaomba, mlikuwa mnasoma neno, mlikuwa mnafanya kazi kubwa kweli. Leo ule moto uko wapi? Amen. Samueli wa kwanza sura ya 20 mstari wa 31 hadi 33. Wale ambao huduma zinapigwa. Sauli alipoona Daudi tayari ameshaanza kupata kibali, akaona sasa Daudi anakwenda kuwa na heshima, vita ikaanza. Kwa wakati mwingine tumeuana wenyewe kwa wenyewe ndani ya kanisa. Leo mtu akisimama akisema, jamani, Mungu amenionyesha ule mbili tatu, wanaanza kuinukia kama alivyoinukia Yusufu. Huyu naye mama ndoto naye amefika, mama ndoto amefika. Yusufu aliitwa mwana ndoto, lakini hata kama wanakupiga vita, usiache wokovu. Narudia tena, usiache wokovu, usiache wokovu, pambana. Haleluya! Kuna saa utakuja kumwona Mungu wako. Yusufu alipiga vita, hawakujua kama ndiye aliyebeba kesho yao. Mfano, nyie mnaotumainia mila na uchawi na ushirikina, kuna vitu mnavifanya msijue kwamba vinaleta madhara kwenye ukoo zenu na familia zenu. Ngoja niwape mfano mdogo wa kawaida. Wewe unapoenda kumroga mtu ama ukamuua mtu, kati umemuua yule mtu, usizani kwamba ndio umeshinda, yani umemaliza. Ile roho ile itaendelea kusumbua. Hamtaki kuja kwa Yesu ili muwe na uzima. Mbele yako kuna mambo mawili tu Mungu ameyaweka. Umchague Yesu upate kuwa na kila kitu, ama uchague njia isiyofaa uishie jehanamu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Kwenye Mithali 2:18 anasema nyumba yake inaelekea mauti na mapito yake yanakwenda kwenye wafu. Yaani njia zako zinaelekea wafu. Njia zako zinaelekea wapi? Wafu. Ndio maana unataka ukatambike, ndio maana unataka ukapige ramli, ndio maana unataka uende sijui ukafanyeje. Mapito yako, njia zako zinaelekea wafu. Na kwa kuwa njia zako zinaelekea kwenye wafu, nyumba yako iko mautini. Halo, utasoma nayo kwenye Biblia yako, ni Mithali sura ya 2 mstari wa 18. Nyumba yako inaelekea wapi? Mautini. Na njia zako wewe unazopita zinaelekea kwa wafu. Haleluya, haleluya. Nazungumzia kupambana na roho za mauti kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye uchumi wako, kwenye ndoa yako. Kwenye Mithali 5:5 anasema miguu yake itateremkia mauti, hatua zake zitashuka kuzimu. Miguu yako wewe itateremkia kule mauti ilipo. Yaani ndio maana nakwambia kifo watu wa Tanga wanapenda kusema kifo kiwa kinamuita. Si ndivyo eh? Kifo kinafanyaje? Yaani kule ambako kuna mabaya yeye ndiko anakoenda. Maana yake miguu yake inaelekea kwenye mauti. Alafu miguu ikishaelekea huko, hatua za kuongoza kuzimuni tu, wewe ni wa kuzimu tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani yuko hai hapa? Shusha mkono. Wangapi wamekufa?
Nani hajui kama yuko hai au amekufa? Nani anajijua yeye ni mfu? Haya, nani biashara zake ziko hai? Uchumi wake uko hai? Wote uchumi umekufa. Nani uchumi wake uko hai? Mkono imepungua. Nani ndoa yake iko hai? Hapo usilazimishe watu wanyooshe. Asante. Nani maono yao yako hai? Maono yako. Haleluya. Haleluya. Najua kamba za mauti zimekuzunguka, shida za kuzimu zimekuandama, lakini Bwana anakwenda kukutoa leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Zaburi mwimba Zaburi anasema kamba za mauti zilinianguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni. Ile Zaburi ya 116 mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Kamba za mauti zimefanyaje? Zimekuzunguka. Shida za kuzimu zilikupata na zimekuandama kweli kweli. Kigeuka huku, kila unachokifanya, yaani ni hivi, kuna mtu leo anapata mtaji leo, anafungua biashara, baada ya mwezi imekufa. Anafungua nyingine inakufa, anafungua nyingine imekufa. Mwisho wa siku anasema acha ni biashara, naona mimi sio mtu wa biashara, kila nikijaribu biashara haziendi, labda mimi sio biashara, ngoja niingie kwenye ufugaji. Anaenda anaingia kwenye mifugo, anaanza hata kufuga kuku. Yeye wenzake wote wanaenda vizuri, yeye akianza tu kufuga kideri kimeingia, kuku wote wamekufa. Anasema ah, ngoja nitajaribu tena. Anaingia tena, vyote imeisha. Anasema ngoja nihamie kwenye mifugo mingine. Anachukua labda mbuzi, ng'ombe, kondoo na mifugo mingine, anaingiza na kwenyewe haiongezeki. Yaani kila anachokigusa kimekufa, hana maongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba huyo mtu uchumi wake uko hoi, ameshapigwa, yuko taabani. Matokeo yake jamii yetu inakuita mlango wa tisa toa moja. Mlango wa tisa toa moja. Na mlango wa tisa toa moja ni kwamba huyo mtu kila siku ni maskini, kila siku hana. Kiwa msimu wa mavuno yeye kwake utakuta njaa. Hana msimu ambao kwake ni wa neema. Misimu yote kwake ni misimu ya kulia. Roho ya mauti imemkalia kwenye kona ya kiuchumi. Kwa hiyo hicho kizazi kilichopita hapo hakikukaa na Mungu vizuri, hakikutengeneza mahusiano mazuri na Mungu, walimwacha Mungu na ndoa zikapata shida, na leo tunapitia haya tunayopita. Na wewe binti, ukipewa ujauzito na kijana usitoe, pambana na hali yako. Bwana Yesu asifiwe. Ikitokea amekupa ujauzito, wewe pambana na hali yako, mtafute Mungu kwa toba, tubia dhambi yako ya uzinzi na uasherati uliofanya, lakini chonde chonde usitoe mimba, kwa sababu unapotoa mimba ile ni dhambi nyingine unaitengeneza, na ni dhambi ya mauti. Unamwaga damu isiyo na hatia, naingia kwenye kuua. Na unapomwaga damu isiyo na hatia, yule mtoto, yule kiumbe hana hatia. Hatia ni ya kwenu nyie wawili mliokutana mkatengeneza hicho kiumbe. Ile damu italia kwenye ardhi, itaendelea kudai kisasi kwenye ardhi. Na kesho na kesho kutwa sasa umekuja kuolewa na mtu unayemtaka, unatafuta watoto hupati, nasema nimerogwa. Haujarogwa, ila zile mimba ulizotoa mwanzoni, zile damu zinalia kwenye ardhi, zinadai kisasi. Ndio wale wakati mwingine mnabeba mimba, ikifika mwezi kama ule ambao ulitoa, ile mimba inachoropoka. Kile ikifika miezi mitatu, miezi minne, miezi mitano, mimba inatoka. Nasema oh, nimerogwa. Oh, sijui watakwambia kizazi kimelegea. Hakuna cha kizazi kulegea. Wewe una mimba umeziharibu, ardhi inalia. Rudi mbele za Bwana kwa toba. Bwana Yesu asifiwe.
Rudi kwa toba, na usipotubia hiyo dhambi ya kumwaga damu itafuatia kizazi chako, itatoka kwako itaenda mpaka kwa watoto wako. Lakini unaposimama mbele za Mungu kwa toba ukatengeneza na Mungu, unakomesha kile kitu hakiendelei. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hapo umenielewa eh? Acha mambo ambayo unajua kabisa haya hayampendezi Mungu, maana unatengeneza mauti ambayo itakugharimu kwenye maisha. Simama tuombe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda mbele za Mungu kwa maombi, lakini tutaanza na toba. Eneo lolote ambalo ndani yako naona kabisa hapa sikwenda sawa na Mungu anavyotaka, kiona kabisa hapa kuna dhambi nimezifanya ambazo ni kinyume na Mungu, kiona kuna mauti ipo kwenye familia yako, kiona kuna mauti ipo kwenye ndoa yako, kiona kuna mauti ipo kwenye uchumi wako, na yamkini wewe ndio chanzo, nenda mbele za Bwana kwa toba. Kuna watu Mungu alipowainua kidogo wakawadharau wengine na kuwakandamiza wengine. Niko mbele zako, mimi ni mtumishi wako, umenileta hapa sio kwa bahati mbaya, umekusudia mema kwenye maisha yangu, nami ninakuja mbele zako, ninaomba toba, naomba rehema na msamaha mbele zako Bwana, kwa uovu wowote ninaojua na nisiyoujua. Kwa damu ya Yesu ninaomba unitakase, naomba unioshe, unisafishe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, naomba uniondolee kila aina ya uovu kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu nitakase Bwana, nitakase Bwana, futa hatia zangu na makosa yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mahali popote niliponajisika kwa jinsi yoyote, ninaomba toba na rehema, na rehema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Futa jina langu kwenye kumbukumbu za waovu, futa jina langu kwenye kumbukumbu za wakosaji, katika jina la Yesu. Futa, futa jina langu kwenye kumbukumbu za mizimu, kwenye vitabu vya wachawi, kwenye vitabu vya waganga. Omba toa maneno, futa jina langu kwenye kumbukumbu za wachawi na waganga, futa jina langu kwenye kumbukumbu za mizimu ya familia ya kiukoo. Kwa jina la Yesu ninafuta jina langu kwenye uchawi, nafuta jina langu kwenye mapepo, nafuta jina langu kwenye mizimu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Eneo lolote, eneo lolote waliloniandika kwenye mizimu yao, kwenye matambiko yao, kwenye miungu yao, leo hii nafuta jina langu, nafuta jina langu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo hii nawakataa, nawakataa mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, nawakataa mizimu ya familia, nawakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mauti yoyote mlioitengeneza kwenye maisha yangu leo hii, hiyo mauti naikataa. Mauti kwenye uchumi naikataa, naikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mauti kwenye huduma na utumishi wangu, hiyo mauti naikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mauti ya kiroho naikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mauti ya ndoa, mauti kwenye ndoa naikataa kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, roho ya mauti, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Roho ya mauti, toka ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasema hivi, sitakufa, nitaishi, sitakufa, nitaishi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yoyote aliyenitamkia mauti kwenye maisha yangu leo hii namrudishia hiyo mauti iende kwake. Aliyetangaza msiba kwenye familia yangu leo hii, huo Msiba kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, kwenye ndoa yangu, kwenye uchumi wangu, yoyote yule namrudishia hiyo mauti, hiyo mauti irudi kwake, irudi kwake, irudi kwake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa mauti, nakataa mauti kuanzia sasa. Mimi ni mzima, nitaishi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, omba mwenyewe, kataa mauti, ufuta maneno ya mauti aliyokutamkia, jiombee wewe mwenyewe. Omba kila kitu ambacho unajua kimekaa kwako ni mauti. Kataa mauti, hautakufa. Maneno yaliyokutamkia kwamba utakufa, yafuta hayo maneno. Kwa maana aliposema hautamaliza mwaka, futa hayo maneno. Roho ya mauti ikuachie, roho ya mauti ikuachie, roho ya mauti ikuachie, roho ya mauti ikuachie, roho ya mauti ikuachie. Aya, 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 enyi mizimu, enyi mapepo, enyi uchawi mliotangaza mauti kwenye maisha yao, mliotangaza mauti kwenye familia zao, tunafuta hizo roho za mauti, nafuta roho za mauti, nafuta roho za mauti, nafuta roho za mauti kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho ya mauti iliyopandikizwa ndani yako, kila roho ya mauti iliyopandikizwa ndani yako, naifuta, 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 naifuta roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti. Haya, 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 roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti. Haya, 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 achia, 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 roho ya mauti achia, roho ya mauti achia, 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 achia maisha yao, achia maisha yao, roho ya mauti achia, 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 roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, achia ndoa zao, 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 roho ya mauti achia, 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 achia maisha yao, achia uzao wao, achia uzao wao, achia uzao wao, achia uzao wao, roho ya mauti achia, roho ya mauti achia, haya, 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 omba, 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 omba. Endelea kuomba, endelea kuomba, usimwangalie mtu. Omba, omba, omba. Kataa mauti, kataa mauti, hautakufa. Kataa, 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 kataa kwako, kataa kwa watoto wako, kataa kwa mume wako, kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo mauti naikataa, hiyo mauti naikataa, hiyo roho ya misiba, roho ya mauti, roho ya mauti ikuachie, roho ya mauti ikuachie, roho ya mauti ikuachie, roho ya mauti ikuachie. Kataa, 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 kataa. Ah, kataa kufa kabla ya wakati. Kataa, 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 kataa kufa kabla ya wakati. Rapasaka, riposakariana, ribosekerebosaya, rikoramasaya, yandabosekeremasa, rikiriamasaka, raposekeremasi, ikirimasakariana, raposekeremose, ikiriamasi, rikoroborobosa, rebesekerebosa. Roho ya mauti achie, roho ya mauti achie, achia uzao wangu, achia familia yangu, achia huduma yangu, achia biashara zangu, achia utumishi wangu, achia huduma yangu, achia uzao wangu, achia, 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 achia familia yangu, achia familia yangu, achia ndugu zangu, achia watoto wangu, achia ndoa yangu, achia uchumi wangu, achia watoto wangu, achia watoto wangu, achia watoto wangu, achia watoto, achia watoto wangu, achia watoto wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, adui achia mauti, hiyo sana uliokumika, hiyo sana uliokumika, hiyo sana uliokumika, vua, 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 haya, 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 vua, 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 chochote cha mauti, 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 chochote cha mauti. Kwa jina la Yesu, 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 riposaka, riposaka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunavunja roho za mauti, tunavunja roho za mauti, tunavunja roho za mauti kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sitakufa, nitaishi. Sitakufa, Nitaishi kwa jina la Yesu. Mipango yangu haitakufa, itaishi kwa jina la Yesu. Ndoa yangu haitakufa, itaishi. Uchumi wangu hautakufa, utaishi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Familia yangu haitakufa, itaishi kwa jina la Yesu. Pigia Mungu makofi.